Na wakazi waliojawa na hamaki baada ya wao kuwahangaisha kwa kuwapora na kuwaumiza wakazi wa eneo la Thogoto na maeneo mengine ya kaunti ndogo ya Kikuyu, akiwa ni pamoja na mwanafunzi wa chuo kikuu aliyedungwa kisu tumboni.
Hapa ndipo zao za 40 zilipotimia, wakapatana na ghadhabu ya wananchi mithili ya nyati aliyechonyotwa na nyuki, nao wakaamua mambo ni matatu na kuchukua hatua mikononi mwao na kuwapiga hadi kufa.
Hasira za mwananchi kama amenyang'anywa zile za hasira anakuwaga nazo, alikuwa na hasira. Tukajaribu kusema tugojee serikali, lakini kuna watu walisema hapana, hao watu wametuhangaisha sana, sababu kuna watu wako mahospitali washadungwa na visu, kuna watu wa hawana mikono washavunjwa mikono na hao waizi, na kuna pikipiki ingine bado ya red, hao wako mpaka na bunduki, wanaenda na bunduki. Ukikutana nao wanakuambia weka simu hapa chini ama tukupige risasi.
La mno hapa ni jinsi ambavyo wawili hao wanadaiwa kuwa majambazi sugu wanapowahangaisha wenyeji, na licha ya kufikishwa kotini baadaye wanapatikana wakirandaranda mitaani.
Sasa sisi tukiwa raia tunaona ya kwamba afadhali sasa tujishukulie mikononi mwetu, sababu wanawake wetu hawawezi enda kazi.
Kufika kwa maafisa wa polisi ni baada ya wawili hao kuuawa, na japo kunena na wenyeji ilikuwa wazi, unga ulikuwa umezidi maji. Yadaiwa wamekuwa wakitumia bodaboda kuwaibia wenyeji na kuitumia kutoroka. Hata hivyo, naibu kamanda amehimiza wananchi kutokuwa na mazoea ya kuchukua sheria mikononi.
Watu kama hao wakishikwa, ita polisi wakuje ndio waweze kupelekwa kotini, wachukulie sheria vile inatakikana. Tumechukua hatua madhubuti kupiga doria kila mahali. Tumeweza kutumia tactics ambaye si zile ambaye haziwezi julikana na wananchi na wahalifu pia, sababu sana sana wakitembea na uniform utaona ni kama wataweza kutoroka mapema. Kwa hivyo tumeweka mikakati thabiti.
Miili ya wahalifu hao tayari imepelekwa kwenye makafani ya Kikuyu, huku mabaki ya bodaboda iliyokuwa inatumika kutekeleza uhalifu huo ikipelekwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu. Ruga Ival, Look Up TV.
Nao.